Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe na ushike alama ya kengele na utokea baada ya kumaliza kusubscribe na ulike video yangu. Leo naelekeza wale wote ambao wanatokwa vipele au weupe weupe au maziwa au wanatokwa jasho katika pua zao. Je, unahitaji kung'arisha pua yako? Je, unahitaji kufanya pua yako inyoke vizuri na kuwa nzuri kabisa kama ya Kiarabu kwa kutumia njia asili kabisa pasipo kufanya operation yoyote ile? Pia naelekeza jinsi ya kuondoa tatizo la vipele au chunusi au vijipu pindi utakapomaliza kunyoa nywele zako. Unajua tatizo hilo limekuwa kubwa sana. Watu wengi huwa wakinyoa mara nyingi katika zile sehemu zetu, na maanisha sehemu za kule chini, huwa wanapata matatizo ya vipele au vijipu vidogo vidogo, au saa nyingine kufanya ile sehemu kuwa nyeusi kabisa. Hivyo basi ukitumia njia hii huondoa tatizo hilo, kufanya sehemu hiyo kuwa nyeupe na kung'aa, pia kuzuia tatizo la kutoka vijipu au vipele vidogo vidogo ambavyo vinavyokusumbua. Tafadhali endelea kuangalia video hii ili nikuelekeze namna utakavyofanya kuhusu pua, kwapa pamoja na sehemu yako ya siri. Karibu sana. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na asali kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Pia unahitajika kuwa na manjano au binzali yoyote ile ambayo uko nayo. Manjano haya ni mazuri sana, yanafanya kazi nyingi sana kama ulikuwa haujui. Na pia unahitajika kuwa na ndimu au limao, au pia unaweza kutumia apple cider vinegar. Baada ya kuwa umepata vitu hivyo kama jinsi ambavyo nimekuonyesha hapa katika video yangu, unachotakiwa kufanya sasa, unahitajika kuwa na maji yako ya uvuguvugu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Usitumie maji ya moto sana wala usitumie maji ya baridi. Baada ya hapo unahitajika kuwa na taulo ndogo au kitambaa ambacho unakiamini, kitambaa safi na salama. Weka kitambaa chako hicho katika maji yako, na baada ya hapo chukua maji yako haya, kama ni sehemu ya pua yako, anza kuosha, anza kusafisha pua yako taratibu kabisa. Kama pembeni ya pua yako kuna matatizo ya kutoka mafuta au kutoka jasho, au pua yako inatoa uchafu, au pua yako inatoa yale maziwa kama ukibinya, pia utaisafisha taratibu kwa kutumia kitambaa. Na wewe ambaye unasafisha katika ile sehemu yako, katika kwapa au sehemu yako ya siri, tafadhali paka kama jinsi ambavyo naelekeza hapa katika video yangu. Baada ya hapo chukua bakuli yako. Baada ya hapo chukua manjano yako. Baada ya kuchukua manjano yako haya, manjano ni mazuri sana, yanasaidia sana kuondoa weusi wowote ule ambao uko nao, yanasaidia sana kufanya ngozi yako iglow, pia yanasaidia sana kufanya ngozi yako iwe teke na inayovutia. Utaweka kiasi ambacho nakitaka wewe kwa kutumia manjano haya, lakini nakuhakikishia kuwa manjano ni mazuri sana katika ngozi. Weka saizi ambayo inakutosha. Kwa mimi naweka kijiko kimoja tu peke yake. Baada ya hapo utachukua asali yako. Asali ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi kuwa teke, inasaidia sana kupambana na wadudu, inasaidia sana kupambana na bakteria wote wale ambao wanahitaji kushambulia ngozi yako. Pia inasaidia sana kuondoa weusi wowote ule ambao uko nao. Hivyo basi ni lazima pia uwepo na asali. Utaweka nusu kijiko au kijiko kimoja cha chai cha asali yako hiyo, kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika video yangu. Tafadhali. Baada ya kuweka asali yako hiyo, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Nadhani tutakuwa unaona namna ambavyo najaribu kukoroga mchanganyiko huu ambao ni wa asali. Mchanganyiko huu ni mzuri sana. Ngoja tukoroge, alafu nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kukoroga mixture yetu hii kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa, unahitajika kuchukua ndimu au limao. Ila kwa mimi natumia ndimu. Ndimu inasaidia sana kuondoa weusi, ndimu inasaidia sana kuondoa ngozi iliyochoka, ndimu inasaidia sana kuondoa mafuta ambayo hayahitajiki katika ngozi, na ndimu inasaidia sana kuondoa uchafu wowote ambao unapatikana katika uso wako. Hivyo basi, ukitumia ndimu una uwezo mkubwa kusafisha ngozi yako na kukuacha na ngozi teke nzuri inayovutia. Tafadhali.
Endelea kuangalia ili ujifunze namna ambavyo utakavyoweka ndimu yako hiyo. Baada ya kuwa umekata vizuri kabisa ndimu yako hiyo, utaweka juice ya ndimu yako hiyo. Kama utakuwa na ngozi ya mafuta, utaweka kijiko kimoja cha juice ya ndimu, na kama utakuwa na ngozi kavu, utaweka tone moja la juice yako ya ndimu. Kama utakuwa una ngozi ya kawaida kabisa, tafadhali utaweka kiasi kidogo sana cha juisi yako hiyo ya ndimu. Hivyo basi, changanya vizuri mchanganyiko wako huo mpaka pale utakapojihisi mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri kabisa, kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nachanganya mchanganyiko wako huo. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa, kinachohitajika sasa ni unaweza ukatumia maji au ukatumia rose water au ukatumia maziwa ya fresh. Hivyo kwa mimi huwa napendelea sana kutumia maji kwa sababu kuna sehemu zingine ni heri uweke maji kuliko kuweka chakula. Koroga vizuri maji yako hayo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Hakikisha mchanganyiko wako huo umekuwa soft, umekuwa mzuri na umekuwa ukiteleza kabisa. Hivyo sasa, baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, sasa mchanganyiko wetu huu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Namna ya kutumia mchanganyiko wako huu kwa yeyote yule ambaye ananyoa anatokwa na vipele, vijipu, kwa yeyote ambaye ana weusi katika makwapa au weusi katika sehemu yake, kwa yeyote yule ambaye anakuwa na mafuta pembeni ya pua au juu ya pua, au ana ngozi mbaya katika pua yake, au ana mafuta au kutoka jasho katika pua yake. Kwa yeyote yule ambaye ana weusi katika komo lake la uso, yani paji lake la uso halitakati vizuri. Dawa hii ni nzuri sana, hutumia kupaka katika eneo ambalo linakusumbua kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na kuanza kumasaji taratibu kabisa katika eneo ambalo linaloathirika sana. Kama utakuwa umepaka katika makwapa yako, acha kwa muda wa dakika 10, na kama utakuwa umeweka katika sehemu yako ya chini, tafadhali paka pia kwa muda wa dakika 10. Hakikisha uwe umenyoa vizuri kabisa. Na kama utakuwa unataka kuondoa mafuta katika pua yako au kufanya pua yako kuwa nzuri, weka pia dawa yako hiyo kwa muda wa dakika 10. Na baada ya dakika 10, chukua taulo yako na uweke katika maji ya uvuguvugu na uanze kufuta mchanganyiko huo katika ngozi yako. Sehemu yoyote ile ambayo umepaka, tafadhali futa kwa kutumia kitambaa safi na salama. Kwa sababu gani tunatumia kitambaa? Tutumia kitambaa kwa sababu kitambaa kinaondoa mafuta, kitambaa kinaondoa uchafu, kitambaa kinakufanya kuwa na ngozi teke, pia kitambaa kinafanya ngozi yako ikauke vizuri baada ya kumaliza kuifanyia scrub. Baada ya kuwa umemaliza kuosha vizuri kabisa au umemaliza kutumia vizuri kabisa kitambaa chako hicho katika ngozi yako, katika kuondoa weusi wowote, mafuta yoyote, matatizo yote ambayo uko nayo katika ngozi yako. Baada ya hapo utapaka mafuta yoyote kwa ajili ya kumoisturize ngozi yako. Unajua ngozi unapopaka scrub au unapopaka mask yoyote, ngozi huwa inakuwa wazi, ngozi inakuwa iko open. Hivyo ni wadudu hupata urahisi kwenda kushambulia katika ngozi yako hiyo. Hivyo basi, utakapomaliza kupaka kitu chochote, hakikisha na uwe na mafuta ambayo yatakuwa na moisturize ngozi yako. Aidha mafuta ya nazi, vitamin E, almond oil au mafuta mengine mbalimbali ambayo uko nayo, ila yawe mafuta ya maji. Baada ya hapo sasa utakuwa umemaliza kutumia dawa yako hii. Tumia dawa yako hii kwa muda wa siku 3 mfululizo kwa wiki, na pia utatumia kwa wiki inayokuja mara 2 tu kwa wiki, na wiki nyingine pia utatumia mara 2. Hivyo itakufanyia wepesi sana kuwa msafi, mzuri na unaovutia. Kwa wale ambao wanahitaji kuondoa weusi katika sehemu zao, wanahitaji kuondoa vile vipele au vijipu ambao vinatoka katika sehemu zao za chini, tafadhali hakikisha unatumia mchanganyiko huu kwa muda wa siku 7 pasipo kuacha, ili kuondoa ule weusi na kuondoa tatizo ambalo linasababisha kuwepo na vipele au vijipu vidogo vidogo ambavyo vinavyotunga usaha.
Hivyo basi, dawa hii ni nzuri sana kabisa, ila kama utakuwa na wasiwasi wowote, una allergy au una wasiwasi, ni vizuri kwenda kuonana na dokta wako kabla hujaweza kutumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kuweza kutumia. Unajua kuwa dawa hii haisaidii vitu hivyo tu peke yake, ila husaidia pia mambo kibao, ikiwemo chunusi, ikiwemo kupata ngozi teke, ikiwemo pia kuondoa aina ya michirizi mbalimbali, na pia ikiwemo tabia ya kuwa na ngozi ambayo inayovutia kwa kutumia mchanganyiko wako huu unayoona hapa katika video yangu. Ngoja nikuombe kitu kimoja tu tafadhali. Naomba usubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, shika alama ya kengele inayotokea katika sehemu ambayo umemaliza kusubscribe. Like video yangu na kucomment chini kabisa katika comment section. Tafadhali ni follow Instagram kwa jina la Cute Flora. Tutaonana video inakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.